Hivi unajua kuna baadhi ya vifungo ili vitoke ndani ya mwili wa mtu vinahitaji gharama? Ndugu yangu, karibia kila kitu huwa kina gharama. Na ndio maana hata Yesu wakati anatabiriwa na nabii Isaya ya kwamba atakuja, na inazungumza alichubuliwa na akapigwa ili sisi tuwe wazima. Ina maana hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukipata kirahisi. Kila kitu unachotaka kukipata, make sure unapambana, make sure unapigana, hakikisha unashindana. Umemshinda nani ili uweze kumiliki? Na ndio maana Biblia inasema hivi, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Ina maana ingawa tunaenenda ulimwengu wa roho wa mwili, ina maana tunafanya vita. Kwa hiyo karibu kila kitu chochote ambacho unataka kukifanya, hakikisha umepigana. Hakuna kitu ambacho unaweza kukipata hivi hivi pasipo kupigana. Na kama unahitaji siku moja utakuja ushushiwe muujiza, hicho kitu hakipo. Hakikisha unashindana, na kushindana kwetu sisi ni kwa neno la Mungu. Na ndio maana na Biblia inasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Je, ukampiga mawe? Ukienda kumpiga mawe unafungwa. Ina maana hivi, inatakiwa uwe na uwezo wa kuomba kwa kutamka neno. Na lipa gharama, funga na kuomba. Omba kwa mamlaka, usiombe kinyonge, huwezi kutoka. Yoyote anahitaji kuvuka lazima awe ametumia nguvu. Mahala popote panahitaji nguvu. Mungu akubariki sana.